Tata Mra, alikuwa ni ndugu wazee wa karibu sana huyu. Ai, Mura alikuwa ni mjeshi komando kabisa. Ai, huyo ni mkuli huyo.
Analia huyu.
Hapo analia.
Na
Alafu poa. Marehemu bwana yani alikuwa ananifurahisha. Anaenda pembeni yani kulilia kwake. Ali utasikia Waluguru.
Nataka nifahamu kwa sasa hivi, au sio bwana, kwa sababu tayari mshakuwa na jina, au sio? Labda huwa mnawaambia nini wale ambao wanahitaji kufanya kazi na nyinyi?
Sisi tunaomba waje wale watutie support kwa sababu hizi kazi zetu za sanaa ni ngumu, kwa sababu sana hela ya sanaa iko mbali, haipo karibu. Na inahitaji support. Si kweli kweli tunakuchekesha, tunajua hatubahatishi kama mlivyoona fani zetu tunachekesha kweli. Naomba watu, makampuni, mashirika, watu binafsi waje watudhamini. Una tamasha lako tuite, una kitchen party, harusi, sisi tunapiga kazi mwanzo mwisho yani.
Nimeambiwa na meneja yenu kwamba mna hadi sehemu za msiba mnalia hadi kulia.
Yani sisi tunakuwa msiba tunalia tena tukipata tukijua mwanamke alikufa mwanaume kaacha mwanamke mzuri.
Acha mwanamke tunalia vizuri tu.
Hapo tunalia kweli hapo.
Yani kama ndo hivi yani we marehemu umekufa alafu umeacha mwanamke.
Mzuri.
Mwanamke yenyewe mzuri. Si tunalia mpaka tunagalagala.
Tunambembeleza shemeji. Lazima mliwaza shemeji.
Mkiwa mnamaanisha nini mnalia hadi mnagalagala?
Kuna uliaji.
Unajua yani wewe si ushaondoka. Sasa ili aliwaziwe ataliwaziwa na nani? Ndio na kina sisi. Maana cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu.
Cha mtu
Uliwa na mtu chuma uliwa na kutu. Hamna cha peke yako zaidi ya kaburi mjini hapa.
Okay.
Afu kuna uliaji wa aina sita, kila kabila na uliaji wake.
Ndio.
Kuna kulia Kinyakyusa, kuna kulia Kipogolo, kuna kulia Kiluguru, kuna kulia Kisukuma, kuna kulia Wakulia nao wanalia kivyao.
Ndio.
Kwa nini kulia kote huko mnajua?
Tunajua.
Hebu tulilie basi kimoja basi, kabila moja.
Asa kuna uliaji wa Kikulia, Mkulia hatoi sauti. Utakuta yuko hapo tu. Tata Mra, alikuwa ni ndugu wazee wa karibu sana huyu. Ai, Mura alikuwa ni mjeshi komando kabisa. Ai, huyo ni mkuli huyo.
Analia huyu.
Hapo analia, hatoi machozi.
Na Msukuma.
Msukuma yani Msukuma naye kauzu, ila ukauzua Msukuma na nani? Afu poa. Marehemu bwana yani alikuwa ananifurahisha. Anaenda pembeni yani kulilia kwake. Ali hivi mwanamke amuone. Akwambia wewe unaliaje mwanamke anakuona?
Ya.
Sasa balaa kwa ndugu zetu.
Nani?
Waluguru wakilia. Utasikia Waluguru.
Waluguru, mbona unakuonyesha mkono huyu? Mbona anakuonyesha kidole?
Ana matatizo huyu.
Awe Mluguru.
Wewe unaona uliaji wao? Wewe fikiri Mzaramo akili hapa panatosha hapa? Miogo inangoka.
Hebu tulilie tuone.
Nyasi wewe shughuli anafunga na kibwebwe kabisa.
Salamu.
Wewe Mzaramo akili hatari. Utasikia mama wewe alikuwa anasaidia jamani. Mpaka na chama cheta uliaji gani sasa lawama hiyo.
Sasa afadhali ya Wazalamu au Wapogolo wakilia.
Akili hatari.
Gogo, ndalago ndalago kalia kala kalia kala ugali ya ubaga na mseli. Kalia kala ubaga na mseli. Kalia kala ubaga na mseli na kambale. Wapogolo.
Wewe unaweza kula kambale.
Kalia ubaka na mseli.
Yaani
Yani ubwabwa na mchele.
baba la mchele.
Ubwabwa na ugali.
Kambale.
Na kambale.
Okay, sawa. Black Star. Tunataka tufahamu kwamba wale ambao labda kuna wasanii ambao wanachekesha, kuna wasanii wachekeshaji wa comedy, waliwahi kuwafuata hata siku moja lakini mkashindwana labda.
Unajua uchekeshaji huko wa aina mbili. Kuna stand up comedy tunafanya sisi na kuna drama comedy. Hawa watu wa drama comedy maana hawa wanaigiza comedy, sio wachekeshaji. Anatengenezwa script anakafanya 1 2 3, aina anafanya. Yule ukimweka live hawezi kuchekesha. Hawezi kabisa.
Kwa lazima apewe script.
Apewe script kanafanya kufanya 1 2 3 basi.
Okay.
Na kuna sisi stand up comedy si popote pale. Kwenye script tunapiga huku tunapiga kote kote. Na habari nzuri sisi bwana hata comedy show tunacheza.
Nyimbo
Piga nyimbo hizi unacheza nini, unacheza safi vizuri tu.
na uzuri wake kitu kimoja.
Kuna
Unajua tatizo la wenzetu asilimia nyingi yani wao kwa sababu tayari washapata supporter zile, wametoka, basi wao ujiona wao ni masuperstar sana. Ushanielewa eh? Lakini sisi kwamba sisi yani ile unani wetu wa kusema kujishusha. Unajua mafahali wawili hawakai zizi moja. Sisi kujishusha kwetu tunamshukuru mzee wa Maokoto ametuona kwa sababu tulijishusha na tukakubali yote, tukakubaliana naye, na ndio maana wao sasa hivi wanatuona. Hivi tukikwambia hizi klipu zetu sisi, wapo watu maarufu wanatumia ndio kama PA kwenye kazi zao. Ushanielewa? Bado tu tunavizia vizia ili tupate uhakika kweli, yani hawa jamaa wanaitumia ile, lakini sisi tumepata habari kwa hao wadau. Jamani nyinyi mbona klipu zenu kikundi fulani wanatumia? Ushaelewa? Hataki kuongea sana kwa sababu kama tutakuwa tumewabumbulua. Tunawaacha tu watumie ili siku tukiwakamata basi tujuane hapo. Kwa sababu hichi ni kikundi ambacho kimesajiliwa, kina usajili kamili kutoka BASATA.
lazima
Mablaki Sanaa Group.
Mtu mbili kama milioni 3, watatu meneja wetu basi.
vitu mbili yenyewe.
Mtu mbili watatu meneja tu.
Watatu meneja.
Lakini haijawahi kutokeza mtu labda akasema bwana, naomba nijitokeze hapo kwamba naona mpo wawili tu nijitokeze, au sio bwana? Naona mpo wawili, ngoja nijitokeze mtu watatu.
Yaani hapa nafasi ipo. Nafasi ipo. Lakini nafasi yenyewe sasa atakubaliana nayo.
Na sheti
Sio masheti magumu, avae dela. Maana si tushavaa suti.
vae dela.
Avae dela sasa tuone kama ataweza.
Haiwezekani kila siku wanawake watuweke sisi matala, sisi tuwaweke wanawake matala.
Hiyo kweli haiwezekani.
Na sisi tunatakiwa tukae matala. Kwa hiyo sisi gentlemen, gentlemen,
Yeah. Yeah, ladies pale.
ladies anakaa kati.
Katikati, yeah.
Ladies na kakati. I say.
Alafu hiyo sio haki eh? Kwa sababu haiwezekani mwanaume anaweka matala, mbona wanawake hawaweki matala?
Kwa hiyo sasa sisi tunataka tuvunje hiyo. Na sisi tunataka tuwaokoe watu wengi. Sisi kwa sababu yani tumesema sema sasa hivi askari polisi wamechukua nguo zao.
Kweli Wamechukua nguo zao.
Wanajeshi wamechukua nguo zao.
Kweli.
Ila kuna watu wanaonewa mpaka leo nguo zao hawajachukua.
Hii. Kwa sababu haiwezekani mtu asome darasa la kwanza mpaka la saba.
Asome form 1 mpaka form 6.
Form 1 mpaka form 6, kaenda chuo.
Kachukua degree, kachukua masters.
Diploma, masters, alafu kote watu wanauza kuuza nyama, si dharau ile.
Alafu koti lake mtu aje kuuzia nyama, si dharau hizo.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba warudishe.
Warudishe makoti ya madokta.
Madokta warudishe kwa mama madokta warudishe.
Na ndio maana dokta sasa hivi akitoka kazini koti analiacha ofisini, yeye anatoka na nguo zake.
Anaonekana akivaa babani muuza nyama, sio dokta tena.
Kwa hiyo sisi tunataka kuwatetea sasa hivi warudishiwe nguo zao kwa sababu wamezipatia tabu, wamezisotea miaka mingi.
Dharau. Muda mmengi wewe miaka yote anasoma chuo rafiki yangu, alafu mtu anakuwa
La kwanza ni la saba, form 1 hadi form 4.
kaenda chuo kwa miaka mitatu, alafu diploma, masters.
Degree, diploma, masters. Sasa wewe angalia hizo zote hizo miaka mingapi? Alafu mtu koti lake anaenda kuuzia nyama akati hana hata darasa la kwanza.
Hii si dharau hizo.
Si dharau hizo.
Ndio hata mimi na
Kwa hiyo warudishe wale wauza nyama, warudishe
Warudishie makoti yao, warudishie wauza nyama, warudishe makoti kwa madokta.
warudishe makoti yao za nyama. Haiwezekani.
wauza nyama jamani, mnaambiwa mrudishe makoti kwa madokta. Bana, tukimaliza malizia, labda huwa mnapenda kufanya kazi na wasanii wapi, labda wa kibongo bongo, kwa sababu kuna wasanii wengine wa kibongo bongo unajua kabisa huyu hapa akinitafuta au huyu hapa natamani sana kufanya nayo kazi, lakini nafasi inakuwa
Unajua sisi wanasema mkulima achagui jembe. Mtu akisema bwana kuna 1 2 3 tunapiga kazi tu. Si hatuangalii umri wala sura, hiyo yoyote.
Sisi mbona ukiangalia Kingwendu alitufuata, tumpiga naye kazi kwenye online nani zake kama mbili hivi, tukampushia akaunti yake, maisha yameenda fresh tu, tumemalizana fresh, ana kishio chake, ana Twitter, tunapiga naye fresh.
Piga. Maisha kaenda. Yeah. Kuna vishosho vyao kama tuita tukapiga. Tunawakaribisha wasanii wote. Si hatuna poa.
Tunakaribisha, njooni tu.
okay, sawa.
Tunapiga kazi.
Labda kama mtu ambaye anatamani sana kufanya kazi na nyinyi aingie wapi, au unaweza kataja namba zako za simu, lakini pia kama kuna akaunti yote ambayo mnaijua kama ukiingia kwenye akaunti fulani mnatupata sisi.
Wewe kwanza kwa sasa hivi ukiingia kwa mzee wa Maokoto si umetupata kwa sababu ndio meneja wetu. Kwa hiyo ukija kwetu sisi sasa tukupea kwa mzee wa Maokoto. Ukaanze kule ndio sisi uje huku kwetu. Maana kila nyumba ina mlango unajua. So nakurupuka tu uingilisha watu watakurudisha nyuma, umeto mbona umeingilia huku?
Na kwa hapo hapo kwa mzee wa Maokoto hapo unaipata ile nani, ile akaunti inayosema Mablaki Sanaa Group.
Yeah. Mablaki Sanaa Group. Yeah.
Unaipata pale pale kwa mzee wa Maokoto.
Yeah.
Sisi bado, yani sisi tuna kifaa cha mawasiliano, hatuna simu.
Simu bado.
Sisi tuna vifaa vya mimi yangu ni kidogo
Sasa mbona unachukua kwa mwenzio?
Hiki kifaa cha mawasiliano.
ipo chaji. Hichi kifaa cha mawasiliano.
Sasa mbona mnacho kimoja tu?
Yeah, unahifadhi laini.
Mimi nayo yangu sema nimeiacha kwenye chaji kule. Kifaa cha mawasiliano.
Hichi kifaa cha mawasiliano unahifadhi laini tu.
Simu hizi, simu kubwa.
Unahifadhi laini tu.
Hapo unahifadhi laini hapa, sio simu, ili upatikane hewani.
Unahifadhi laini.
Upatikane hewani. Okay. Bwana, kwa kumaliza malizia tunatamani sana uambie neno moja mashabiki ambao wanakutizama. Unawaambia nini? Black Star ndo nyinyi wenyewe.
Bwana, si ndo Black Star.
Sisi ndo mablaki.
Hatuna mbambamba, tuko vizuri. Jamani, hii kazi sisi hii kama kazi jamani. Msio naongea, lakini hii ndio kazi yetu, ndio tuweka mjini, maisha yanaenda kwa ajili ya haya. Jamani, tunawaomba mtuangalie kwenye akaunti zetu huko, mtufuate, mtufollow. Wanasema subscribe, eh? Yeah. Subscribe.
Subscribe ile ya nani ya kupaka hivi.
Eh?
Wewe ambia tufanye.
Instagram tunapatikana hapa. Sogeza kwenye kamera, sogeza kwenye kamera.
Yeah.
Instagram tunapatikana hapa, Mzee wa Maokoto.
Mokoto.
Utaona pale sura yangu Sadiki Mohamedi, Mzee wa Maokoto.
Yeah. Yes.
Utakapoingia hapo utakutana na vitu vyote vya hawa watu, usuzike na roho yako.
Yeah.
Vile vile tunapatikana TikTok.
TikTok.
Ha? Unaweza ukatufata vile TikTok kwa jina hilo hilo la Mzee wa Maokoto.
Mtandao wa vijana huo.
Kilichoongezeka pale ni neno bosi tu kama inavyosomeka hapo.